Hey, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu, na leo nimewaletea kitu kipya, ni pera maziwa. Ni tamu sana na pia hazina kazi sana katika kuandaa mpaka kuja kuzipika. Unachotakiwa kufuata, ufuate maelekezo na uwe na mahitaji yote husika. Kabla sijaanza, naomba niwakumbushe kwa wale ambao ni wageni katika channel yangu, naombeni msisahau kusubscribe, kulike video zangu na pia kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia. Na bila kusahau kushare na watu wengine ili tupate kujifunza wengi. Okay guys, unachotakiwa kuwa nacho ni kama vifuatavyo. Uwe na condensed milk ambayo yenye ujazo wa gram 397 kama unavyoona. Uwe na siagi, nimetumia siagi ya keki ambayo ni unsalted butter. Uwe na maziwa ya unga aina yoyote na uwe na vanilla bean paste au hiliki, lakini mimi nitatumia vanilla. Weka siagi gramu 113 katika chombo chako ambacho kiko tayari katika moto mdogo mdogo. Ni sawasawa na nusu kikombe ya siagi, na utaiyeyusha na mpaka ukiona imeyayuka vizuri kwa moto mdogo mdogo sana. Na baada hapo utachukua condensed milk utaweka yote yenye ujazo wa gramu 397 na utaichanganya vizuri ichanganyikane na siagi kama unavyoona. Na baada ya hapo utaweka vanilla bean paste nusu kijiko cha kulia chakula. Kama hauna vanilla bean paste unaweza kutumia vanilla extract, ukaweka kijiko kimoja cha kulia chakula. Kama pia hautapendelea unaweza ukaweka hiliki, unaweza ukaweka lemon zest, chochote kile unachopenda kuweka katika pera maziwa zako unaweka ili kupata ile harufu nzuri. Unajua tena maziwa yanakuwa na kiharufu fulani hivi. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama unavyoona, na baada hapo utachukua maziwa ya unga nusu kilo ambayo ni vikombe viwili. Utaweka katika mchanganyiko wako na utaanza kusonga kwenye moto mdogo mdogo ule ule bila kuongeza moto kabisa. Na utatumia mwiko ambao uko bapa ili ikurahisishie kuondoa hayo mabujabuja kwa mara moja. Na utasonga mpaka unga wako utaona sasa umekuwa dry na umechanganyikana vizuri, na pia unaachiana na mwiko ambao unaotumia, yani mwiko haugandani tena katika mchanganyiko wako. Ndipo hapo utauepua na kuweka sehemu kwa ajili ya kupoa kiasi na kuanza kutengeneza shepu. Ila usisubiri vikapoa kabisa, kwa sababu ukipoa kabisa itakuwa mgumu na itakuwa ngumu kutengeneza shepu. Kwa hiyo uache upoe kiasi cha kwamba wewe utaweza kushika, utakuwa sio moto sana. Kwa hiyo baada ya hapo utashepu shepu zozote utakazopendelea. Unaweza ukasukuma donge moja kama vile chapati, afu ukakata design kama ya kashata, pembe nne, ukakata vijiduara, vyovyote vile utakavyopendelea. Na vitu ambavyo nimesahau kusema ni kwamba hakikisha unatumia sufuria ambayo haiganishi chini, itakurahisishia wewe katika usongaji wako wa pera maziwa. Kwa sababu unajua tena maziwa yakipata tena moto kidogo, sio haya mazito, ni rahisi sana kuganda chini. Kwa hiyo hakikisha unatumia sufuria ambayo haiganishi chini, na ambaye atatumia maziwa ya kawaida ya maji, hakikisha unatumia maziwa nusu na robo kikombe cha maziwa na robo sukari. Kwa hiyo instead of condensed milk utatumia nusu na robo maziwa ya maji pamoja na nusu kikombe sukari. Kwa kikombe hicho hicho unapima nusu na robo maziwa, robo kikombe sukari. Na baada hapo utaendelea na process hizi hizi kama kawaida. Na kama utapendelea kuweka lozi labda zabibu kavu, utaweka baada ukishautoa pale wakati unasubiri upoe, ndio utaweka, utachanganya vizuri na utaendelea na process nyingine. Na huo ndio mwonekano wa mwisho wa pera maziwa, zinavutia. Ukipata kikombe cha kahawa, cha chai, una enjoy kabisa. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe katika channel yangu, msisahau kulike katika video zangu. Kama utakuwa na chochote cha kuniambia, weka katika comment section na mimi sitasita kukujibu. Na tutasikilizana tena insha Allah siku zijazo. Kwaherini, muwe na siku njema. Bye.